Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Ni siku maarufu sana ya Septemba 11 mwaka 2001 ndio kulitokea lile tukio kubwa ambalo linafahamika kama ilikuwa ni mashambulizi makali ya kigaidi, kwa tafsiri mashambulizi ya kigaidi yaliyoelekea kwenye maeneo manne tofauti ndani ya Marekani miaka 24 iliyopita, yakielekea kwenye Twin Tower WTC World Trade Center pale New York, lakini yakielekea kwenye makao makuu ya jeshi la Marekani Pentagon, lakini mengine lilikuwa likielekea wanasema Capitol au lilikuwa linaelekea Ikulu. Ndege yake ikadondoka kule Pennsylvania. So leo ni miaka 24 imepita, nadharia ya mambo mengi imebeba. Lakini kabla sijalizungumza hilo, kwa sababu leo nataka nilizungumza ili kwa kina kiasi, ila Septemba 11 na dunia ilipoelekea. Na kabla ya hilo nilikutana na interview hii. Hebu isikilize hii interview ya waziri mkuu wa Qatar akimjibu Netanyahu Al Thani anachokizungumza. Hebu msikilize.
Same day, I was
Anasema
meeting one of the hostages' family that morning, the morning of the attack, carrying a message that the families, they are counting on this mediation. They have no other hope for that. And I think that what Netanyahu has done yesterday, he just killed any hope for those hostages.
Well, in the past hour, he has doubled down on his position. He has said, and I quote the Israeli Prime Minister here, "I say to Qatar and to all nations who harbor terrorists," his words not mine, "you either expel them or bring them to justice, because if you don't, we will." Do you take that as a threat of further action here?
Well, we don't accept, first of all, such a threat coming from someone like Netanyahu, and he's calling about bring them to justice. He needs to be brought to justice. He is the one who's wanted to the ICC. That's number one. So I think that someone like him trying to lecture the world about the law, he's breaking every law. He broke every international law. He's starving people in Gaza. He's doing all these wrong actions in the entire region. What's next? What's next for him? What?
Bwana, nimetaka ukusikilizisha kwa sababu kuna kitu nimetaka ukisikilize katika hili. Basi nilichotaka ukisikilize ni hicho, kuwa haya wanayoyazungumza, yes, wanayazungumza. Kumbe hawa watu huwa wanatuchezea akili na wana akili timamu zote kabisa wanazo, lakini huwa wanatuchezea akili kutufanye kama sisi hatujui, au kile ambacho mimi huwa ninakiongea alafu kuna watu wananiambia Rahby, hebu zungumza, labda hawa watawala wa Kiarabu watakusikia wewe, wanayajua kuzidi ninayoyajua mimi. Umemsikiliza Al Thani anachokisema. Al Thani anazungumza hili baada ya Netanyahu jana kuzungumza, kutoa tishio jipya kati ya Uturuki na Qatar. Alirudia kusema Netanyahu kuwa tutaendelea kuwashambulia magaidi wa Hamas popote walipo, hatujali wako wapi. Kama hizo nchi zinazowahifadhi zinatakiwa ziwapeleke kwenye vyombo vya sheria, kama haviwezi kufanya hivyo, basi sisi tutafanya. Ndio mwandishi wa habari anamuuliza Al Thani. Al Thani anasema kuwa kwanza anasema kuwa hatuwezi tukafundishwa kuhusu haki na sheria na mtu kama Netanyahu, mtu ambaye yeye kwanza alipaswa kusimama kwenye vyombo vya sheria, ana warrant ya ICC. Yeye hawezi kutufundisha ulimwengu kuhusu haki na sheria hali ya kuwa tayari amevunja sheria zote, amestarve kule watu Gaza, starvation, yani ni njaa, ameua watu, ameua watoto, ameua kila kitu. Kumbe hawa watawala kila kitu wanachokifanya wanakijua, ila huwa wanatufanyia sisi ambao tunahisi kama hawaelewi lolote, ni wanaelewa kila kitu. Sasa Haya malumbano ambayo yanaendelea, ambalo threat yake imekwenda pia kwa Uturuki, kwa sababu mara kadhaa viongozi wa Hamas huwa wanasafiri mpaka Ankara. Sasa natamani binafsi, natamani siku hawa watu wawe Uturuki, halafu Israeli awashambulie pale wa Uturuki, ili nithibitishe kile ambacho nimekuwa nikikizungumza kila siku kuwa NATO hawatosimama na Uturuki ikiwa Israeli itaishambulia Uturuki. Na Israeli ipo siku itakifanya hivyo. Ipo siku Israeli itafanya hilo kwa sababu inaamini washirika wote wa NATO ni washirika wake kiuhalisia, lakini wanabaki kuwa ni washirika wa Uturuki kwenye makaratasi vyovyote itavyokuwa. Yani kuwa Israeli wanaliamini hilo kuwa, chukulia kitu kimoja. Wiki jana maseneta wawili wa Marekani walikuwa wanakusudia kuwasilisha mswada ambao unaenda kuzuia sasa kuipatia Uturuki zile ndege za F-35 ambazo Uturuki alikuwa na mkataba na Marekani wakati wa awamu ya kwanza ya Donald Trump. Alafu ilikuwa ni wakati wa Barack Obama. Ilikuwa Uturuki wazipate ndege za F-22 au za F-35. Sasa Uturuki wakanyimwa zile ndege alivyoingia Donald Trump kwa ushawishi wa nani? Kwa ushawishi wa Israel. Lakini kwa sababu gani? Sababu iliyotajwa kuwa Uturuki hawezi kupewa hizo ndege ni sababu ya kuwa Uturuki alinunua mfumo wa ulinzi wa anga wa Urusi wa S-400. Sasa ye Uturuki ni NATO, kwa hiyo hakustahili hiyo. Uturuki akapigwa sanction na Marekani za kutosha kipindi hicho toka wakati wa awamu ya kwanza ya Trump. Sasa wakati wa awamu ya Joe Biden, wakati Sweden na Finland zinataka kujiunga NATO, Uturuki naye akaweka turufu yake kuwa Sweden hajiungi, wakamruhusu Finland. Sweden hajiungi, naye akaweka masharti yake kuwa hawa wa Sweden wanaunga mkono upinzani wa ndani yetu, lakini wanawahifadhi watu waliokimbia kwetu katika yale mapinduzi ya Uturuki kipindi kile, wanawahifadhi. Lakini Sweden ndio imekuwa nchi ambayo inatushambulia sana, na Sweden ndio nchi imekuwa ambayo vitabu vyetu kama Korani huwa zinachomwa nje ya ubalozi wa Uturuki. Kwa hiyo na sisi Sweden haingii mpaka atuletee wale watu. Lakini chini ya meza wachambuzi tayari walishapekua kuwa Uturuki iliambia Marekani kuwa Sweden hajiungi mpaka pale utapoondoa vikwazo vyako na sisi turuhusiwe kununua hizo ndege za F-35 na F-22. Marekani ya Biden ikalifti zile sanction, yani ikaondoa vile vikwazo, ikakubali kwa Uturuki kuwa atauziwa zile ndege na Uturuki ataondolewa vikwazo. Ndio maana wakati wa kura ya kwanza kati ya Finland na Sweden, kura zote zilikubali kwa Finland, lakini Sweden ilikataa. Yani kuwa kura moja ya washirika wa NATO ni turufu, huwezi kujiunga, mmoja akikataa huwezi kujiunga. Sasa wakati ule Uturuki ikabidi alifti na yeye akaondoa zuio lake, ndio Sweden ikajiunga. Ndio maana Sweden ni nchi ya mwisho ambayo imejiunga NATO. Sasa baada ya pale Marekani wakakubaliana kuwa watampa ndege tena. Sasa hivi tayari Uturuki ana tishio, na hii ni shinikizo linalotoka kwa Israeli kuwa Marekani akatae tena, Marekani akatae kumuuzia ndege Uturuki ambazo walikuwa wamekubaliana katika makubaliano. Yani hii inadhihirisha wazi kuwa bado huwezi kumwamini Marekani ikiwa kweli hili wataenda kulitimiza. Sasa waziri mkuu wa Qatar anamjibu Netanyahu, anamwambia kuwa kama unanadi kuhusu sheria, wewe ulitakiwa umesimama kwenye vyombo vya haki, kwa sababu wewe umeishavunja kila sheria ambayo ilitakiwa kulindwa duniani. Huwezi kutufundisha sisi. Haka kamchezo mimi binafsi kananifurahisha, kwa sababu ugomvi wa Qatar na ugomvi wa Israeli ukimuingiza na Uturuki kidogo unaburudisha, kwa sababu ni kama ugomvi wa India na Pakistan. Niliwaambia wakati huo ugomvi wa India na Pakistan, India ni mshirika wa Marekani, Pakistani ni mshirika wa Marekani. Kwa hiyo Marekani atafanya juu chini ahakikishe hili analimaliza litavyokwisha kwa njia yake. Lakini haya malumbano yanayoendelea sasa, nataka nione kuwa je, Qatar wataexpel au watawatimua Hamas au wataogopa shinikizo la dunia, au Israel itarudi tena kufanya kama vile Netanyahu amesema, na je, watailenga Uturuki kama hivi wanavyokusudia?
Rahby Digital, haki na ukweli.